Danga jipya hilo.
We.
Baba ananijali, ananipa kila kitu. Hapa ninavyokuambia, naomba unichane tu, nifanye chochote, sitaki hata makeup.
Wala hata usijali mdogo wangu, mimi si unanijua. Alafu mimi ujue nilikuwa nataka nikuulize. Hivi bwana, kwanza una mpango naye gani?
Wenyewe. Karibu. Za saizi.
Safi, karibu.
Asante. Karibu dada.
Karibu sana.
Eti dada, mnatengenezaga nywele hizi?
Ila ametoka. Si utamsubiri?
Hatokawia lakini.
Achelewe kurudi.
Asante.
Ah.
Karibu dada, tu hapa dadangu.
Ah, asante.
Yaani kinachonishangaza mbaba yule. Anamsema mke wake mpaka anajisikia vibaya, anamwambia basi.
We. Sasa wewe unamwambia basi kivipi?
Mimi najisikia vibaya. Mibutibuti tu hata nikimwambia tutoke twende safari.
Kama mgambo wa sita.
Toka kamuoa, ni rasta ni rasta.
Ile soja bomale. Shoga yangu hapo hapo mdogo wangu nakwambia usiache.
Kauli mbiu ndio ile ile, chuna unavyochuna.
Hapa ni
Yaani nimemwambia mchune paka mtoe damu. Na usiwe mjinga, akufungulie na biashara. Tena kama vipi? Tumpeleke kule yale mambo yetu.
uhakika?
Ah, kwa yule mzee.
Uhakika?
Huko uhakika baba.
Huyo. Yaani chui. Yaani huyo kama chumvi urudii mdogo wangu ninavyokuambia. Maana atakuwa kufungulie mbongo wa biashara.
Ngoja anapiga. Halo baby. Ah, ushafika? Aya, natoka sasa hivi.
Kanasa huyo.
Aya, nenda mdogo wangu sasa, usije ukakosa mwana na maji ya moto.
Nataka kumuona.
Aya.
Vipi tena? Dada vipi?
Dada.
Tena.
We dada vipi?
Wow. Ah. Umependeza wewe.
Asante. Tuondoke.
Shoga, yani naona yani mko vizuri. Shoga yani inani yako. Mimi nimeipenda kweli hapa, ningeivaa mimi. Ningeivaa mimi nakwambia ni hatari.
Acha masiala bana, tuondoke.
Yani hapo shoga yangu umekosa makeup tu.
Kwa hiyo kumbe yale maneno alikuwa anaongelea msaluni yananihusu mimi. Mume wangu umekuwa shoga. Ha?
Kimbia, kimbia.